Mimi naitwa Deodatus Paulo Sangu, mwenyekiti wa urasimishaji ardhi Matosa. Kwetu huu ni mfaraja. Kwa sababu gani? Katika michoro iliyotangulia na huu ambao unakuja, ni taratibu za kuanza kuandaa hawa wananchi kupata hati, kwa sababu wao wameshapitishiwa michoro yao kihalali. Kwa hiyo sasa hivi kazi ambayo tunaifanya ni kwa kufanya maandalizi ya wao kupata hati, na bahati nzuri tumeshaongea na mwanasheria, na mwanasheria alikuwepo kwenye mkutano wa wananchi, na tukakubaliana kwa pamoja kwamba zoezi hilo aanze na ataanza. Kwa hiyo process ya kuanza kuandaa hati za wananchi ndizo zitaanza kufuatana na hii michoro ambayo tumepata, lakini bado tunaendelea kusubiri michoro mingine kutoka manispaa mpaka ifike yote 20. Kwa hiyo niwashukuru ndugu wajumbe wenzangu kwa kamati yangu kuwepo hapa na viongozi mbalimbali. Hii yote ni katika kufanya hii kazi kwa weledi wa hali ya juu ili tuweze kufanikisha na nikidhi na hamu ya wananchi ambao wanahitaji. Jumla ya viwanja sasa hivi tutakuwa na viwanja 1045. Kwa hiyo katika michoro yetu 20 iliyopita ina viwanja 145. Kwa hiyo bado tunazidi kusonga mbele. Nategemea baada ya wiki 2 au wiki moja tutapata mchoro mwingine tena.
Kwa jina naitwa John Francis Rugendo, ni mtendaji wa mtaa Msakuzi Kusini, kata ya Mbezi. Nashukuru kwa kuniletea michoro sita ambayo ipo mezani kwangu hapa, ambayo michoro sita ina viwanja 1423 ambavyo ni sawasawa wananchi wa Msakuzi Kusini wanaweza wakapata hati kupitia hii michoro. Ninachoomba tu wakazi wa Msakuzi Kusini mjitahidi katika hili zoezi kulipia gharama ambayo tuliokubaliana nayo katika mkutano wa wananchi ili zoezi la upimaji liweze kufikia kikomo.
Mimi naitwa Chacha J Chacha, mjumbe wa kamati ya urasimishaji. Kwanza tushukuru kwamba kwa hatua tulipotoka na kufikia kupokea mchoro wa leo, ikiwa ni pamoja na michoro mingine iliyopita. Nashukuru sana kuona kwamba tumefikia hatua ambayo ni nzuri. Mchakato huu ulianza tangu 2016, lakini katikati hapo kulikuwa na mambo ya hapa na pale, watu kutokulipa, watu kutokufanya nini, kulikopelekea mpaka baadaye tukaja watu wakazorota na hatua kwa ujumla zikazorota. Lakini baada ya watu kuwa wameshajua kwamba sasa maana yake ni nini, baada ya kusikiza kwenye vyombo vya habari, waziri wa ardhi anatangaza na wakapata mwamko, kwa hiyo na wakaanza kulipa. Kwa hiyo kulipa kwao ndio kumepelekea mpaka sisi kufikia hatua hii. Na wale ambao watakuwa tayari wameshalipia viwanja vyao, basi huo mchakato wa hati uweze kufanyika mapema ili kuwafanya hata wale wengine ambao bado hawajaamini kwamba kuna hati zinatolewa, basi na wao waweze kutoa haraka, kulipia haraka na viwanja vyao ili wapate hati zao.
Kwa majina naitwa Semeni Athmani Nyamigala, ni mmoja wa kati ya wanakamati wa upimaji Matosa, urasimishaji Matosa. Mwanzo kulikuwa na sintofahamu, kila mmoja yani mwingine anaingiza siasa, mwingine anakosa imani, lakini mwisho wa siku wote tumekubaliana, baadhi waliolipa wamelipa na michoro ndio kama hiyo inavyoonekana. Kuna baadhi ya michoro tumeshaletewa na huu sasa wengine umeongezeka. Jumla ya michoro tuliyokuwa nayo ramani ya viwanja ni 1045, ila kuna vingine bado vinaendelea, michoro mingine bado inaendelea kuletwa kwa ili watu wasiendelee kufa moyo. Waliokuwa bado wamepunguza wamalizie, waliokuwa wamemalizia basi wawe na imani kwamba watapata hati muda wowote.
Naitwa Joyce Didas Peter Kisalala, kwa niaba ya mtendaji nashukuru sana kampuni kwa zoezi hili la upimaji. Tunaona jitihada zake zimekuwa njema. Hapo awali kulikuwa walau ilikuwa shida kidogo, lakini sasa hivi tunashukuru kwenye mwongozo mzima manispaa, waziri ameshughulikia vyema. Tunaona zoezi linakwenda vizuri na wananchi kwa sasa hivi kwa mtaa wetu wa Matosa wamefurahiwa sana na zoezi linakwenda vizuri sana.
Kwa jina naitwa Francis Martin Rebogora ambaye ndio mwenyekiti wa upimaji Msakuzi Kusini. Kwa kweli tumefurahi kupokea michoro ambayo tunaongezeka na kuonyesha kwamba zoezi linaendelea vizuri. Tunawashauri tu wananchi waendelee kujumuika na sisi kwenye hili zoezi ili liweze kufikia hali ya kupata hati. Changamoto kubwa sana tunayopata mabadiliko ya hali ya hewa katika upimaji, alafu na pia bado tunajitahidi sana kuelimisha wananchi ambao elimu hii ya upimaji bado haijakaa sawa sana kwao vichwani. Kwa wale wengine ambao tayari wanajua umuhimu wa zoezi hili, wao wanalichangamkia sana.
Kwa jina naitwa Miraji Juma Mponda, ndio katibu wa kamati ya urasimishaji Msakuzi Kusini. Kiukweli ni kwamba tumetoka mbali na hili zoezi tangia 2017 mpaka leo tuna 2021. Tunashukuru mkurugenzi, tunashukuru manispaa, tunashukuru wizara husika, mpaka leo tunakabidhiwa baadhi ya michoro katika mtaa wetu na kazi ambazo tulizozifanya tukishirikiana na wakazi wa mtaa wa Msakuzi Kusini. Changamoto kiukweli ni nyingi. Naposema ni nyingi, mwanzoni tulipata changamoto ya ulipaji wa ada, tuite ada ile tuliokubaliana kwenye mkutano wa wanakijiji. Ulipaji ule ambaye tulikuwa tumeupanga mwanzoni haukuwa vile tulivyokuwa tunatarajia.
Kwa jina naitwa Watson Mwakalila. Ni mhusika na mratibu wa urasimishaji katika mitaa hii ya Msakuzi Kaskazini, Msakuzi Kusini na huo Msakuzi Kaskazini pamoja na mtaa wa Matosa. Tumekabidhi mchoro mmoja wenye viwanja 127 mtaa wa Matosa, ambapo sasa kwa mtaa wa Matosa tutakuwa tumekabidhi jumla ya michoro mitano yenye jumla ya viwanja 1045. Maana yake kwamba wananchi ambao wako ndani ya michoro hiyo sasa wataanza taratibu za kupata hati, kwa sababu michoro ya mipango miji yao tayari imeshapitishwa rasmi. Pamoja na hayo pia tumekabidhi michoro sita yenye jumla ya viwanja 1423 katika mtaa wa Msakuzi Kusini. Na sasa Msakuzi Kusini tunakuwa tuna michoro 10 ya mipango miji ambayo ya kwanza ilikuwa minne ni jumla ya viwanja 607 na sasa hivi ni viwanja 1423, ambao sasa tutakuwa na viwanja jumla 2033. Mimi niseme 2030. Niseme tu kwamba nipongeze Wizara ya Ardhi kwa ushirikiano ambao wanatoa kwa sisi makampuni, ambapo sasa at least michoro inaenda, tunaona kazi inaenda vizuri na wanatoa ushirikiano mzuri. Pia niwapongeze Manispaa ya Ubungo kwa ushirikiano ambao wanatoa mpaka tumefikia hapa. Niseme tu kwamba sisi makampuni tumejipanga kuendelea kujitahidi tukamilishe hizi kazi kwa wakati, na wale wananchi ambao kweli hawajalipa toka wameanza. Kwa mfano ukiangalia kwenye mchoro wenye viwanja 1000 hivi viwanja 1423 waliolipia ni watu karibia 400 na kitu, karibia watu 1000 hawatakuwa na uwezo wa kupata chochote. Lakini pia tusisitize tu kuna sehemu ambazo tumeshatoa approve, kasi ya wananchi kuenda kuomba hati ni ndogo sana. Kwa pia na hapo tuangalie changamoto ambayo pia manispaa na wizara ibidi waangalie namna gani wanaweza kuwashawisha wananchi ambao tayari wameshapandiwa mawe na approve zao zimetoka, michoro imetoka, lakini kuomba hati na kwa ngumu. Hapa tuna wananchi zaidi ya 30 ambao tumeshabandika majina, lakini tuna watu wawili tu ndio wamekuja kuomba hati mpaka leo hii. Kwa hiyo niseme tu kwamba kazi inaenda vizuri, tunafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba tuna support kauli ya Mheshimiwa Waziri ili tuhakikishe kwamba tunakamilisha hizi kazi kwa wakati. Ni uelewa. Wengi wanajua ukishalipia 150,000, umelipia si 140,000 au umelipia si 200,000, wanafikiri mpaka hati. Wanapokuja kuletewa bili ya hati wanashtuka, wanasema sisi tulijua tuliolipia. Ile pesa ambayo unalipia ni pesa ya upimaji tu. Unapopewa kuna bili inakuja kwa ajili ya kulipia eneo lako kutokana na ukubwa, thamani ya eneo, kama ni makazi, matumizi ya eneo, ni commercial au ni real estate na tofautiana. Kwa hiyo hapo kuna issue ya uelewa kwamba ada zile za umiliki wananchi wengi hawazifahamu. Kwa hiyo ni vyema pia kama serikali ingeona namna gani ingeweza kuzifanya hizo ziwe public, kuziweka kwamba utalipia fee, application fee ya hati, utalipia kitu fulani, utalipia kitu fulani. Na kwenye upimaji pale ni sifuri kwa sababu unakuwa umeshalipia kwenye upande wa kampuni.
Kwa jina naitwa Mzee John, ni mwananchi wa Matosa. Tunashukuru sana kwa sababu michoro yetu ya upimaji imetoka. Kwa sasa hivi tunafurahi kwa sababu ndio mwanzo wa kupata hati zetu. Kwa hiyo hii moja ya maendeleo katika huu upimaji, tunashukuru sana.
Naitwa Scholastica Faustine Kilomo. Tunashukuru kwa kuwa kiwanja chetu kimetoka katika upimaji wao. Tunaweza kuwashukuru watu wote waliofanikisha Katika huo upimaji, na hakika tutaweza kupata hati za viwanja vyetu.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.